Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpendwa, katika jina safi kabisa la Yesu Kristo aliye hai, na kukaribisha kwenye kipande kidogo tu ambacho hakitachukua muda mrefu vile katika fundisho letu la leo, lakini kama ilivyo ada, naomba tuweze kupata ombi. Utupendaye mfalme wa falme, katika jina safi kabisa la Yesu Kristo aliye hai, natubu dhambi na makosa. Mimi ni dhaifu, lakini kwa nguvu zako nanipa nguvu. Naponena na huyo mtazamaji, mpe mtoto wako Baba uliyemuumba ukamweka vizuri, mpe na akili ya kutambua ukweli na ajiepushe na uongo. Asante Mfalme, ni katika Yesu Kristo nimeomba, amen. Hii inaitwa Ex Imam TV, kundi Hizbul Masihi. Fundisho: kuna watu walipigana kuuana kwa sababu ya kisomo cha Qur'an. Wacha naangalia hapo unapohitaji hapo, ndio nikwambie ukurasa gani. Hadithi moja mbili hivi ama moja tu takuwa nishamaliza, maana sitaki nifanye mkanda huu uwe ni mrefu vile. Ndugu yangu, kwa uwezo wa Mungu, kama unafuatilia channel hii, yapo mafundisho mbalimbali ambayo kwa majaliwa ya Mungu nimeweza kuyatoa. Si mengi, hapana. Ushahidi na utoa. Sasa mtu kukata kitu haijamaanisha kuna ushahidi, lakini unaweza kukata kitu ikawa ule ushahidi ni wa uongo. Upo wa uongo tunaukataa, upo wa kweli hata kama si wa kwetu tunasema hatutaki, maanake utatupoteza. Kitabu hiki ambacho nitanukuu kinaitwa Al-Itqanu fi Ulumi al-Quran lilhafidh Jalaluddin, mwandishi huyo Abdurrahman Suyuti. Huyo bwana ni katika Ahli Sunna wal Jamaa. Maana imenibidi sasa nielezee kitabu kimeandikwa na dhehebu gani, na napenda hivyo by the way. Ukisikia mtu anakata kitabu humo ndani cha Shia nini, usimlaumu, hajui, hajui. Maana mjuzi wa elimu asikie na taja Jalaluddin aseme ni Shia, sijui. Nasoma katika juzuu ya kwanza ukurasa wa 171 pana kipengele kinasema hivi: wa akhraja ibn Ashitta min tariq Ayub an Abi Qalaba, katika njia ya kutoka kwa Ayub kupitia katika Ayub huyo Abi min Ayub kutoka ani Abi Qalaba anasema qala hadathani rajul min Bani Amir, amenipa habari, amenihadithia hadithi hii, sikize, amenihadithia mtu mmoja kutoka katika Bani Amir, yuqalu lahu, anaitwa huyo mtu Anas bin Malik, sahaba huyu. Qala Anas bin Malik anasema, somo fupi hili nasema, watu waliuana kwa ajili ya kisomo cha Qur'an. Kisomo cha Qur'an kinafanya watu wauane. Qala, anasema Anas, ikhtalafu fil qiraa, palizuka mgawanyiko katika kisomo, katika kusoma Qur'ani, manake mpaka mgawanyiko. Ala ahadi Uthman hatta iqtatalu ghulaman, palizuka mgawanyiko katika kisomo wakati wa Uthmani mpaka hatta iqtatalu ghulaman, mpaka vijana wawili wakapigana, lakini tafsiri wakauana, kapigana mpaka wakauana wakati wa Uthmani kwa ajili ya kisomo cha Qur'an. Walimuallimuna, na walimu, wangekuwa walimuallimu wangekuwa ni moja, walimuallimani wangekuwa ni wawili, walimuallimuna wengi. Hivi vita hivi vya kusoma Qur'ani vilisababisha vijana wawili wakapigana mpaka wakauana, wakafikishana pabaya, wakadhuriana, na walimu. Al-Itqanu fi Ulumi al-Quran, juzu ya kwanza, ukurasa wa 171. Mwandishi ni Maruf Jalaluddin ama Abdurrahman. Ndugu zangu, nini lengo la kuleta kipande hiki ikiwa leo tunaambiwa na hao maamuma, hata maulama wanaficha kwamba Qur'ani ilikuwa kisomo aina, yani aina moja, herufi moja, wakati wa uhai wa Mtume, wakati wa Abubakari. Wanaficha zile sab'at ahrufi, zile herufi saba ambazo tunaziona sasa hivi, kumbe zilisababisha mpaka watu kuuana, kupigana, wale maalimuna na walimu wanapigana. Maanake wale wanafunzi walikuwa wanatoka madarasa mbalimbali, si aina moja. Yule anamsikia yule anasoma qiraa fulani na yule anasema hapana, hekushuka hivyo, hekushuka hivyo. Hivi huu mzozo wote, huu mzozo huu, fitna yote ni ya nini? Ndipo Athman akasema ijtamiu ya ashabu Muhammad, enye masahaba Muhammad. Alipoletewa ile habari akasema ya ashabu Muhammad, enye masahaba Muhammad, ijtamiu, kusanyikeni chapchapu, faktubu, na mwandikeni, linnasu imama, na mwandikie watu mwongozo. Imama manake ni kiongozi, lakini hapa kwa lugha tunaita kiongozi ama mwongozo. Fajitamau, watu wakakusanyika chapchapu, fakatabu, wakaandika. Tena kuna kitu kimezuka katika hiyo hadithi. Wachana na watu kuuana kwa ajili ya qiraa. Kama umefuatilia mafundisho katika YouTube hii, channel hii uipendayo, lile darasa ambalo nimelitoa katika mkano unasema, kichwa kinasema masahaba wa mtume walikuwa hawana hakika na utume wake. Tukaona aliwaambia leteni niwaandikie, wakampinga. Hapa Athman anawaambia andikeni, wanakubali. Nini unachopata katika mazingatio hayo? Wanamheshimu Uthmani kuliko. Kwa nini hawakukubali awaandikie Muhammad, jambo ambalo inasemekana wangepotea? Pengine ndani yake kulikuwa na sifa za Yesu zaidi nzuri katika maandishi ambayo angeandika Muhammad. Nani anajua zaidi hapa? Hapa wanamkubalia. Walimu wanapigana, wanagombana, wanaleta vita kwa sababu ya kusoma kisomo tofauti tofauti. Ndipo miongoni mwa sababu zilizomsababishia Uthmani kuandika Qur'an nyingine, akaichoma ile, maswahaba waliobahatika wakahifadhi hifadhi walizokuwa nazo, si aina moja ya sababu, zipo sababu nyingi mno. Nimesema, nimeahidi sitaki kipande hiki kiwe kirefu, na naona tayari imechukua dakika kama 8. Naomba nimalizie hapo kwa kukumbusha kwamba walimu walipigana, wanafunzi wanauana kwa sababu ya kisomo tofauti. Nini tunajifunza hapo ndani? Kama Qur'an ni moja, imeshuka kutoka kwa Allah vile ilivyoshuka herufi baada ya nyingine, vile vile kutoka kwa Mtume kwenda kwa Abubakari, kwenda kwa Omari, kwenda Uthman. Kwa nini wapigane mpaka kuuana? Kwa nini pawe na ugomvi? Na Qur'an ile moja ilivyoshuka herufi baada ya nyingine, zile herufi saba mnazifichia nini? Tutakuja kufika huko. Hiki ni kidokezo tu katika jina safi kabisa la Yesu Kristo. Hebu tupate kuomba. Asante Mfalme kwa kipande hiki, naomba kiweze kuwa na fundisho kwa watoto wako ambao wanapenda haki, na hata wale ambao wameshupaza shingo zao waguse, maana wewe ndio uliwaumba. Asante kwa yote, ni katika Yesu tumeomba, amen, amen.